Hello watu wangu wa nguvu, habari zinazotufikia hivi punde ni kwamba Wakenya wamejawa na viulizo tofauti tofauti. Mbona kesi ya Jeff Mwathi imeweza kukawia sana kama kesi za corruption huku Kenya? Na pia wameweza kupendekeza kwamba ama wana DCI waliweza kupokea rushwa ndiposa hawajachukua hatua yoyote kuhusu hiki kifo cha Jeff Mwathi ambaye aliweza kuuawa kinyama kwa DJ Fatxo, na inajulikana vyema kabisa aliweza kufariki mnamo mwezi wa pili tarehe 22 mwaka huu katika jengo la DJ Fatxo, na DJ Fatxo alienda pale kutumia umaarufu wake na hela akaweza kuandikisha kwamba aliweza commit suicide kwa kubribe DCI wa pale Kasarani Police Post. Na pia kulingana na upelelezi wa wana DCI iliweza kusemekana kwamba mwili wa Jeff uliweza kucheleweshwa kupelekwa mochari, na ripoti ikaandikishwa kwamba alikuwa unidentified, ilhali alikuwa anajulikana kama Jeff Mwathi wakati alikuwa anaitwa Job pale kwa DJ Fatxo. Na pia alipofikishwa kule City Mortuary, aliweza badala ya kufanyiwa postmortem immediately ili kubaini chanzo cha kifo chake, iliweza kucheleweshwa. So DJ Fatxo ameweza kutumia umaarufu wake wa hela ku escape justice ya Jeff. So Wakenya wamekuwa wakijiuliza kwa sababu yeye ana hela na pia anajuana na watu wakubwa wakubwa katika serikali, wanaweza msaidia ndiposa asiweze kushtakiwa.